Ile chama ingine ndogo ndogo kama DCP hii hata kuwa na MCA, iwezi kuja kutupatia lectures hapa. Sisi tuko na 19 MCAs elected already in this party. We have an MP here. We have a governor who is sitting already.
Timu tafadhali, naomba tusimame sasa. Party leader wetu amefika, Mheshimiwa Gavana Amos Nyaribo. Timu, naomba uende kule kwa mlango tuweze kuleta Mheshimiwa Gavana na wale watu wa media wenye wamedansa hapo vizuri. Mheshimiwa Gavana anakuja, tunasimama sote ili tuweze kuanza shughuli hii. Haya, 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 hayawi, hayawi, tua. Haya, tutamkaribisha party leader wetu. Naomba protocol wetu watusaidie tumlete gavana ambaye ni party leader wa chama cha UPA.
Hapa. Tunavyoendelea, amekuwa akitafuta urafiki. Ameenda kule kwa Jubilee, mlimuona akiwa kule PNU, na ataendelea kutafuta vyama vingine. Kati ya mwezi mmoja mtaona kwamba tutakuwa na ushirikiano wa karibu sana na hivi vyama. Lakini kwa sasa sisi kama UPA, our candidate is Dr. Fred Okengo Matiang'i, na tutakapoenda mbele na tuelewane na Jubilee, tuelewane na PNU na vyama vingine, basi tutakuja pamoja kwa lengo ya kutengeneza serikali. One thing I'm very sure is that this party will form government in 2027 because we are working with a candidate who has been liked all over. He has a track record of performance, and we can agree all of us here. Unlike the other competitors who come from other parties in our united opposition, and Your Excellency, we have to be very candid and ask our colleagues in the competition who we are calling the united opposition. They cannot dictate Dr. Fred Matiang'i how he's going to operate, who he will associate with, and how he will behave in the political arena. Therefore, we must be given the respect that we deserve, and we support Dr. Fred Okengo Matiang'i. The decision he has made that we go forward as a coalition or as parties coming together to form government, we will follow him. And therefore, I want to make it clear that we as a party, we are still alive. We support Dr. Fred Okengo Matiang'i as our candidate and will work towards working with other parties to form government in 2027. Hii ndio itakuwa serikali. Na kwa vyama, kusema ukweli, Mheshimiwa Gavana amesema hii ndio chama kubwa kwa zile vyama ambao wameweka 16 candidates kwa by elections. So this is not a small party. It will form government. It will work with other parties to form government. Ile chama ingine ndogo ndogo kama DCP hii hata kuwa na MCA, iwezi kuja kutupatia lectures hapa. Sisi tuko na 19 MCAs elected already in this party. We have an MP here. We have a governor who is sitting already. Hii vyama imetengenezwa juzi juzi, ile ni watu wamekuja pamoja, wanalia pamoja. Watu heshimu na sisi tutasonga mbele. Asante.
You agree that Matiang'i is still a member of your party?
Dr. Matiang'i was a CS. He is not a member of Jubilee or UPA, but he's a candidate for 7 parties that you will be seeing in the near future. He is a member of this party in terms of support, he is a member of PNU, he is a member of Jubilee. Therefore, we'll be coming together with the instructions of our party leader on how we can be able to agree on the way forward. But vyama ndogo ndogo kama hizi zimeanza juzi, sikuwa na heshima. Asante.
Haya, asante, asante. Now you can move in.